Haleluya. Ujumbe wa siku ya leo, the cost of trusting God. Bwana Yesu asifiwe. The cost of trusting God. Gharama ya kumtumaini Bwana au kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Gharama ya kumwamini nani? Mungu. Kwa hivyo asubuhi niliweka msingi, I've put a foundation of not to rely on yourself. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo cost number one, praise the Lord. Number one, must pay the price of being patiently. Bwana Yesu asifiwe. Must pay the price of being patiently. Lazima ulipe gharama au bei ya kuweza kuwa mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na siku ya leo ningetaka niwapitishe katika njia ya kuweza kuvumilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikwambii mvumilie Mungu kwa sababu ya kwamba inakupaswa. Praise the Lord. There is a system in the kingdom that whether you like it or not, you cannot, praise the Lord, escape. Bwana Yesu asifiwe. And that system is a system of being patient. Praise the Lord. Ni system ya kumngojea Bwana. Ni system ya kuweza kuwa mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mfumo umefanyika katika watu wengi wenye ambao, Bwana Yesu asifiwe, walitumaini Bwana, walimtumaini Bwana, walimwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo tutaingia kwenye maandiko direct. Praise the Lord. Haleluya. Tutaingia kwenye Biblia zetu. Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Jeremia chapter 17. Jeremia chapter 17. Jeremia chapter 17. Jeremia chapter 17. Nitasoma hapo na tutaenda pole pole. Na tutaweza kuangalia mambo wa kadha na wakadha katika maandiko yale tutasoma. Jeremia chapter 17 tutasoma kutoka mstari ule wa mstari wa 5 mpaka mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutoka mstari wa 5 mpaka mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: Thus says the Lord, cursed is the man who trusts in man and makes flesh his arm. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Ati amelaaniwa mtu yule anayeweka tumaini lake kwa mwanadamu, anayeweka tumaini lake katika nyama na kufanya nguvu zake au mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Whose heart turns away from the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kubwa watu wengine huwa wafaulu katika maisha yao ya Ukristo ya kuweza kumtumaini Mungu ni kwa sababu watu wengi, Bwana Yesu asifiwe, wanaweza kataa kuokoka kwa sababu the man of God did not help them. Bwana Yesu asifiwe. A man of God is a man. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine hata kuingia kanisani na umeona kuna ndugu, kuna dada ambaye anaonekana ako na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Don't put your trust in those people. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hii Ndio mambo yamefanya watu wengi wa Kristo wasiconnect na Mungu. Maisha ya kuweza kuweka tumaini lako kwa mwanadamu, Bwana Yesu asifiwe, ni maisha mbaya kulingana na vile Biblia inasema. Hallelujah. Above all, always I keep on saying, let us create a system of express ourselves to God. Praise the Lord. Ya kwamba nimeona biashara yangu haifanyi vizuri. Nilikuwa na capital ya 100,000 na biashara hii haijafanya vizuri. Naona imeinama. Na vile imeinama hivi, sio mtu mwingine nilimwajiri hapa, nilifanya mwenyewe mpaka ikainama. What is the problem? The problem is not the capital now. Bwana Yesu asifiwe. The problem is somewhere that I haven't discovered. Sijajua ni wapi. Kwa hivyo watu wanajiingiza kwa madeni kwa sababu they don't seek the problem. And as a human being you cannot get to know the problem. Praise the Lord. Without God to intervene. Hallelujah. Ni Mungu unamuhitaji ndio uweze kujua hii kibanda nilifungua, kwa nini haifanyi vizuri, na nilifungua nikiwa niko na furaha, pesa zilikuwa, nikifungua nilikuwa na 5,000, nilikuwa na 10,000, na pesa mbona zimepotelea hapo katikati? Na ninaamka asubuhi na narudi jioni, mbona pesa zimepotea? Hapo ndio mahali usitafute pesa zingine. Bwana asifiwe. Don't rush to seek or to get another money. Bwana asifiwe. Tafuta kuweka tumaini lako kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukianza kuomba, ukianza kujidiscipline, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ningetaka niwaambie hivi. Praise the Lord. Kuna baadhi ya watumishi walikuja kwangu wakaniambia hivi, mimi nikipata watu wangapi? Wangapi? Watatu kutoka katika hiyo kanisa lako, mimi nitakuwa mtu mkubwa. Praise the Lord. Na kanisa itasimama. Mnasikia vile walisema? Na mimi nikajaribu kuangalia wakati huo ni watu watatu ni kina nani? Bwana asifiwe. Offering ile ambayo ilikuwa inawekwa hapa, praise the Lord, shilingi 200, pengine 290. Praise the Lord. Pastors, bishops have come to complain to me to pray for their churches and their members. Praise the Lord. That the offering that they collect in the church, they collect less offering. And I asked them, how much? There is a bishop told me, tuseme Sunday watu wanaleta 15,000. Ukiangalia majukumu na nini. Nikasikia 15,000. Hiyo ni pesa ya mwaka mzima ya hii kanisa. Offering ikikolektiwa. Praise the Lord. Nikauliza huyu, mnataka maombi? Wakasema wako serious, ni prayer. Bwana asifiwe. Baba wa mbinguni uongezee offering. Kingdom Foundation, wakati mwingine watu wanaweka sumuni. Mimi nimelea watu wanaweka sumuni hapa na buttons. Bwana asifiwe. Watu wanatoa buttons, hata anakuwa yule mama yule mjane. Wanatoa ma buttons. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wengine hata wanaweka pesa zenye si za Kenya. Hata wengine wameweka coin zile za zamani za Kenyatta, ile ya shimo. Mnajua ile zile matongolo. Bwana asifiwe. Mtu analeta hiyo na watu wanakuja kwangu. Praise the Lord. It means even though it is not yet to be seen, there is something they see. Hallelujah. But what is that that they used to see? Is that we could collect offering of 800 and we go to a timber yard to buy material. So they keep on seeing the church is being built.
Praise the Lord. Hallelujah. Tumeenda matimber yard, mayard, ma hardware, tukilipa unapata tumelipa material ya shilingi 900. Praise the Lord. Hallelujah. Na inakuja hapa. Na inaanza kuwekwa. Huyu mchungaji akija anaona hapa Mungu yuko mkubwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Lakini ni kitu gani inafanyika? It because my trust, it is not in the people. Bwana Yesu asifiwe. It was God. That's why God is now able to change the Kenya currency into a valuable thing. Praise the Lord. Hallelujah. Wakati mwingine nimekaa mimi, ukinipa 20,000 unaweza ona inafanya kitu yenye ambayo nashindwa ni 20. Hata kuna mtu ashawahi kuletea 20,000 na baadaye kurudi kanisani akaniuliza ni ile 20, nikamwambia ni hiyo. Akaniambia amini, kazi ile imefanyika na kaya 100,000. Praise the Lord. Hallelujah. Ni kusema kuna shida mahali katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Gold and silver belongs to God. What does that mean? Simply means he knows how to channel, he knows how to manage. Bwana Yesu asifiwe. And if you want to know how to manage your money, your resources, you must put your trust fully in him. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So maandiko nasema watu wale wanaweka tumaini lao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wale watu wanaweka tumaini lao kwa watu. Praise the Lord. Sikia vile maandiko yanasema, mstari wa 6 inasema he will be like a bush in the wastelands. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayeweka tumaini lake kwa wanadamu atakuwa kama msitu unaokaa wapi? Nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And the Bible continues to say ya kwamba he will not see prosperity. Kitu gani hataona? Kitu gani hataona? Ufanisi. He will not see prosperity when it comes. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Watu wengi wameweka tumaini lao kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu waone ufanisi ukija. Praise the Lord. Ukiweka tumaini lako kwa mwanadamu, kitu ya kwanza inafanyika, akili yako ina shrink. Bwana asifiwe. Inaanza kupunguka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hii ndio mambo yamefanyika kwa Wakristo wengi. Unapata mtu hataki kuomba kabisa. Mnaona watu wale wanauziwa maji. Hata wale mmenunua maji na wengine mlikuwa mnashikilia TV hivi. Nasema sasa ninataka kuomba. Shika maji hiyo. Tuma mbegu yako ya 77. Maji hiyo weka maji, weka chumvi. Bwana asifiwe. Wengine wanaambiwa mpaka waweke mpaka sukari. Sukari na chumvi. Sukari na chumvi, that is a science method. Ama muijui ya kutengeneza tumbo. Praise the Lord. Hallelujah. Na mtu anakwambia hilo tumbo linauma, litapona. Wewe uone hii ni science method. Praise the Lord. Hallelujah. Nakwambia unaingia hiyo method, unaanza kukunywa hivyo. Ati uko na kizunguzungu. Wale watu wa kizunguzungu unaambiwa uchanganye sukari na maji na utumange 70, 77 na 2. Bwana asifiwe. Science method. Maji tu itaanza kurejea kwa mwili na kizunguzungu inakatika. Praise the Lord. Unasema the man of God. Wewe ni kukosa kufahamu. Bwana asifiwe. Hallelujah.
So hawa watu wanafanywangwa hivyo. Praise the Lord. Watu wa kununua vitambaa. Kitambo nawekelea kichwa usiku, na watu wengine wa kununua kifagio, watu wengine wa kufanya hii mambo yote, mnaona hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe, ambaye inafanyika. Those kind of things, praise the Lord. It comes because people have put their trust in the man. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Wakati mwingine nilikuwa hapa, alafu mtu mmoja anahubiri na mimi nimeketi kusikiliza neno, akasahau na verse, akasema ate apostle, mtu wa Mungu, hii inakuwa verse. Na mimi nikamwangalia kwa sababu sitaki tumaini la mtu liwe kwa, na mimi nasikiliza neno, tukaangaliana. Akasema, mtumishi unasema nini? Nikamwangalia tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu yeye ako mbele za Bwana, wacha pambane na Mungu mwenyewe. Praise the Lord. I don't want people to put the trust in me. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo wakati after service akaniambia mbona nilimtendea hivyo. Nikamuuliza nilikutendea nini? Kwani ilikuwa zamu yangu ya kuhubiri? Ilikuwa yako. Na ni wewe ulikuwa mbele za Mungu na sisi tulikuwa wasikilizaji. Wasikilizaji wanapaswa kutusaidia tena? Bwana asifiwe. I don't want any trust to be. Na kwa hivyo watu wengi, the reason why they cannot even read the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia pastor anasema tufungue mahali fulani, mnafungua, alafu anasoma ru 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 ru, ni sawa. Bwana asifiwe. Anasema funika Biblia. Hata hapa kuna mtu alisimama akaambia watu, nimesema mfunike Biblia. Watu wote waliniangalia. Na mimi nikaangalia Biblia yangu, nikaona anasema tufunge Biblia. Nikaona nitafanya aje? Na mimi nikaona watu wote kanisani tulifunga. So siku hiyo hatukukuwa na nafasi ya kuangalia. Hata mwingine alienda kuangalia akasema nilisema tufunge nini? Praise the Lord. Mahubiri yakienda kwa hiyo njia ni kusema kuna watu wataanza kuput trust yao kwa Mungu, kwa sababu hiyo neno inatajwa hawaioni mahali iko. Na ndio posa tunafunguanga Biblia. Na saa ingine mnasikia nikiuliza, are you there? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na ndio mimi nachukia mtu yule anatembeanga na anatembea na tukaratasi twa kuwasha majiko. Tukiingia kwa kanisa anaanza kuandika kwa hiyo tukaratasi. Akifika kuwasha jiko anaingia kwa mfuko, anawasha na hiyo. Nataka kuona mtu na notebook. Kama unaweza nunua kichwa ya mbuzi nusu muikule nyumbani, unaweza nunua notebook. Hata notebook etoshei maziwa si ni shilingi 50. Uko na notebook. Bwana asifiwe. Kwa nini hayo mambo? Ndio unaweza kukaa nyumbani uanze kureflect neno hili. Praise the Lord. Hallelujah. So maandiko nasema mtu yule ambaye anaweka tumaini lake kwa wanadamu, maandiko nasema ataona ufanisi uki. Yeye ni kama msitu ambayo uko wapi? Jangwani, nyikani. Praise the Lord. Mahali hakuna jua, mahali hakuna mvua. Praise the Lord. Hallelujah. Na Biblia inaendelea kusema hivi, he will dwell in the parched places of the desert, in a salt land where no one lives. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaanza kuweka tumaini, na ndio posa nasema hivi, hata wale watu mko na mama na baba, wacha kuweka tumaini kwa watu wa familia. Praise the Lord. Tunataka kulirai kwa manti zako, wachana na hizo vitu. Bwana asifiwe. Wacha kwambia mama yako ati mimi naona kwetu sijui ni shida gani ilipitanga huko. Bwana asifiwe. Ati naona nikae kwa anti. Fikiria mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa anti yako utakula chakula na ukunywe maji. Ikifika sasa kuondoka utaondoka, ni kwenu utarejea. Start to think, what is the problem in our family? Na unajua watoto wengine, vijana wengine wako hapa miaka 20, miaka 19, wanajifanya watoto. Mjiite nge.
Bwana asifiwe. David akiua Goliath alikuwa na miaka ngapi? 15 to 17. That's what theologians wanasema. Bwana asifiwe. And the Bible calls him boy. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Wafalme wengine wako hapa kwa Biblia walikuwa na miaka 8 wakaanza kuongoza. 8 years. Wewe uko na miaka mingi, 20 yote, 22. Na unakaa hapo tunasema twende mbele za Bwana tuombe. Unaona wewe ni wa kuweka mikono kwa uso. Uelewi shida gani iko kwenu? Uelewi shida ile ambayo unaiona kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima watu wafike waanze kuweka tumaini lao wapi? Ndani ya Bwana. Kwa sababu usipofanya hivyo, hii mambo mazito yatakupata ukiwa miaka imeenda. Ukiuliza watu wale wote wako hapa, wako 40 kwenda juu. Ukiwauliza saa hii, Mungu angekupa nafasi nyingine kwa maisha, ungetaka nini? Anaweza kuambia ninaweza tamani nirudishwe nikuwe 15 years, kwa sababu anaona hiyo kutoka 15 mpaka penye hapo alifika hakuna kitu alifanya. Na wewe uko hiyo 15 uko 20 na unaichezea, na watu wengine wana regret juu ya hiyo miaka. Praise the Lord. Hallelujah. Maandiko inasema hivi, mstari wa 7 inasema but blessed is the man who trusts in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa nataka tuanze kupay attention. Ati heri mtu yule anayetumaini Bwana, au amebarikiwa mtu yule anayetumaini Bwana. Praise the Lord. Hallelujah. Whose confidence is in him. Praise the Lord. Mstari wa 8 unatupa hiyo njia ya kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Unatuonyesha kitu inaitwa patience. Hallelujah. Mstari wa 8 unasema hivi, he will be like a tree. Atakuwa kama nini? Atakuwa kama nini? Kama muti. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka uanze kufikiria muti wa maembe umepandwa, unakuliwa kwe kesho. Hallelujah. Praise the Lord. Nataka ufikirie muti wa avocado ukipandwa saa hii utakuliwa mwaka unaokuja? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Okay, unaweza kusema na siku na zile zinapandwa za agriculture. Agriculture ni science. Ninajaribu ku correct at what God made. That's why today, after taking what science says, praise the Lord. Hallelujah. Tukikula sukuma ile ya science, bado daktari wanapata hatuna vitamins. Unashindwa what is happening. Praise the Lord. Hallelujah. After kukataa kukula kuku ya kienyeji yenye ambaye inakaa mwaka hapo. Bwana asifiwe. Sasa watu wanaambiwa wachungane na kuku. Lakini kuku ilikuwanga na shida? Hata mzee mwingine aliniambia kuku ukikula inaitwa 7 days. Praise the Lord. Hallelujah. Ati ukikula kuku zamani, wazee wa zamani walikuwa wakikula kuku, walikuwa wapanguzi wanawi mkono. Wakikula kuku wanajipaka mafuta ya kuku. Na wengine wanamalizia kwa kichwa. Ilikuwa inasemekana inakaa kwa ngozi, mafuta ya kuku inakaa kwa ngozi, inaweza kaa 7 days inafanya kazi. Na ndani ya tumbo bado inafanya ka. Praise the Lord. Ya saa hizi si mnajua ni ya wiki ngapi? 2. Wiki ya kwanza ni ya uchanga, wiki ya pili tunakulanga kuku yenye ambayo ni kuku ati ni kuku imekomaa, lakini inalia kama mtoto. Chi, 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 chi.
Ama mnasikianga zinalia kama kuku kubwa? Hazilii kama ile kuku inafanya koro. Praise the Lord. Na hizo ndio zilikuwa zinakuliwa. Inafanya koro, inashikwa, inatolewa shingo. Saa hizi tunafanya chui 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 chui. Praise the Lord. Na hiyo ndio tunakula. Hiyo ni science. Amen. Kwa hivyo usiende hapo. Maandiko nasema atakuwa kama mti. Maandiko nasema atakuwa kama maharagwe. Atakuwa kama vegetable. Muti. Bwana Yesu asifiwe. Na tukitaja muti tunaanza kuingia kwa miti zinazozaa matunda. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna miti ya avocado ilipandwa. Unasikia hiyo mti ilipandwa kabla mjazaliwa. Na mnajipata standard 7. Wengine walijipata 4. Ndio mti unaanza kutoa maua. Lakini hata sasa saa hizi umezaa watoto, mti huo uko kwenu unakuliwa avocado. Praise the Lord. In the kingdom there is a system that we call a system of the Spirit to give birth. Praise the Lord. Hallelujah. The Spirit give birth. When you are born again, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Jesus himself calls you a little one. Little. Bwana asifiwe. Wale watu wameokoka. Na ndio si vizuri kurudirudi nyuma. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kuokoka, ukishaokoka, you are a spiritual baby. When Jesus called the apostles, Bwana Yesu asifiwe, he called them and he called them as baby. That's why he said, the one who will touch these little ones. He was speaking about the Kina Peters and others. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Little, he called them little. Wakati watu walikuja wakamuuliza, mbona hawaombi, hawafungi, hawafast? Akasema hawezi fast. Anajua ni vitoto, vitoto vya kiroho viko hapo. Praise the Lord. Na wakati huo hakuwaruhusu wafanye kitu chochote. Hakuwaruhusu waende waombee watu. Alikaa na wao. Na maandiko yanasema alikaa na wao kipindi karibu ya miaka mingapi? Miaka miwili. Bwana asifiwe. Ya kwanza watu hao walikuwa watoto, babies. Praise the Lord. Hata sengine walikuwa wanamuuliza, ulikuwa unasema nini? Anauliza, hamuelewi? Hamuelewi? Wanasema hatuelewi. Bwana asifiwe. Na waka create a system ya kumuona faragani. Akiongea wanamtafuta faraga. Bwana asifiwe. Hii ni system ya mti kupandwa. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kukua. You cannot plant a mango tree now and you eat from that mango tree next year. Bwana Yesu asifiwe. Watu tumehubiriwa injili iliyo na upotofu. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya kuambiwa ya kwamba ingia kanisani na kwambia marriage yake itakuwa sawa. That gospel, it is a gospel of misleading. Praise the Lord. Because also God wants to entrust a man what is able to control. Bwana Yesu asifiwe. So as you enter in church, you are already married. Now a born again sister or brother. Praise the Lord. The only thing that you need to focus on, you must focus on spiritual growth. Because spiritual growth is what resists the troubles that comes our way. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unaambiwa hauna akili kwa marriage. Mtu machua kiroho akiambiwa hana akili, unasikia anarudisha, my husband, pole mahali nimekukosea. Maana anajua hii kuambiwa sina akili, mzee ni vile nitarespond. Mzee anaweza omba msamaha baadaye. Hamjui your husband anaweza kusema huna akili na anataka kuona unaweza mjibu nini. That's how God made men. Praise the Lord. Hallelujah. Wanaume wengi ukisikia anasema Unamuuliza, tutapata pesa ya chakula? Anasema hata nyinyi mtafute. Anataka kusikia your response. Hii inaitwa male genes. Zinataka kuconfirm, are you submissive? Ukimwambia sasa hizo, ukituambia hivyo tutaanzia wapi? Unless unasema tukue njaa, utaona 1000 imewekwa kwa simu. Lakini watu werevu wenye ambao bado ni spiritual babies, na unasikia vile wanaongea, unaona ni babies kabisa. Wanasema unafikia, kwani sisi tutakubembeleza? Tuwezi kukubembeleza, kesho tutaenda tutafute. Mzaa anasema mtafute. Nakwambia unatoka kuangalia kazi, unaona kazi haipatikani mahali. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wamama wenye ni babies unasikianga hawawezi kuambia wazee wao wawape wawanunulie nguo. Praise the Lord. Wanasema kwani haoni? Kama haoni kaa hivyo. Mwanaume anataka kuambiwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mwambie na umrudilie, wacha kuongea kama askari. Ati hatuna nguo. Praise the Lord. Hallelujah. Hata wazee wenye ni baby wanaulizwa kabisa, mbona tunakaa nyumba ya single room? Praise the Lord. Mzee baby mwenye ambaye ameokoka ni baby, anasema tafuta wanaume wengine wakupeleke self control, self worth. Bwana asifiwe. Huyu mzee ni baby. Hallelujah. So tukiangalia mti kulingana vile maandiko yanasema mti huo, Bwana Yesu asifiwe. Huo mti kama utazaa matunda uko na process. Na hiyo process ndio ya Mkristo. That is something that many people never open their eyes to see. Ya kwamba I am born again, I am like a tree. See that tree. Vile maandiko yanasema. Maandiko yanasema he will be like a tree planted by water. Bwana Yesu asifiwe. Planted by water that sends out its roots by the stream. Bwana Yesu asifiwe. That tree that is planted by water, the Bible says Christ washes his church by his word, the water. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And when we take another route of the stream, Bwana Yesu asifiwe. The stream is a sign of the Holy Ghost. Vijito vya maji vinaachilia mtiririko wa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kitu gani tuta experience? Mti wenye umekaa hivyo, umepandwa na maji, mizizi yake iko kwenye mito. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema it does not fear when heat comes. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mti ule wenye ambao ni Mkristo, Bwana Yesu asifiwe, ambaye amepandwa kupitia neno la Bwana. Praise the Lord. Na nguvu za Roho ziko ndani mwake. Ati maandiko yanasema wakati kuna kiangazi, Bwana Yesu asifiwe, haogopi. Unajua hiyo kiangazi bado hajaanza kuzaa, hujafikia laini ya matunda. Praise the Lord. Kwa hivyo ni mti umekomaa kama Wakristo wengine. Unafika unaingia kanisani alafu unajazwa na ndimi. Unafikiria kunena kwa ndimi ni kuendesha gari. You have deceived yourself. Praise the Lord. Hallelujah. Unasikia mtu ananena kwa ndimi. Mtu anaweza kusimama ambie watu, wapendwa, Jesus heals. Na unaona kabisa anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini biashara imekataa. Sasa ukiona hiyo mambo ni kusema I am still a baby, I need to learn. I am still a tree that is flourishing. Praise the Lord. The regardless of how much I know concerning God doesn't vindicate or grants me to own some things, because the time to bear fruits maybe it is not yet. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na watu wengi wanapatanga wanakaa wanasumbukana. Praise the Lord. Wanakosa kuwa na uvumilivu. Ukijielewa kama mti huu, Bwana asifiwe, Utagrow spiritually. Wapendwa, wakati Mungu aliniita, Bwana Yesu asifiwe. The Lord, Bwana alisema ya kwamba sitaguza pesa. And one year of one good year. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa naitisha mama pesa ya kwenda mahali. Pengine alikuwa ananipa shilingi 200. 200. Bwana asifiwe. Ninaenda natoa tithe ya 20. Very disciplined person. Praise the Lord. Ninaenda na ninarudi. Bwana asifiwe. Ninamlegeshea change. Bwana asifiwe. Very disciplined person. Mungu alinidiscipline kweli kweli. Makofi ya 1000 ikakuwa. Pengine unakaa hivi mpaka hata siku nyingine niliuliza Bwana, umeamua kunifanya bure. Mimi siwezi nunulia watoto mpaka switi. Mama alikuwa ananipa pesa na mkono ya nyuma ndio niweze kufanya kitu kwa watoto yangu. Kuna Christmas zenye ambazo nilikuwa ninaenda kuwanunulia nguo. Wanafikiria ati ni mimi lakini sina kakitu. Ni mama ananiambia shika hii. Sasa nilisha nguo hiyo, utaona inaweza kuwa watoto wana celebrate. Dad has bought clothes. Sio mimi. Discipline. The Lord had to discipline me. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And I accepted to grow. Lakini mtu ana pesa. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine niliombea watu kule Kapseret. After kuomba na hiyo familia na iko na bishop. Wakasema hata kwa boma kulikuwa gari. Wakasema ati mimi ni mtumishi mkubwa wa Mungu, watanibeba na gari. Bwana akaniambia nijaribu kuingia. Oh. Niliwaambia sihitaji gari. Kuna mahali nitapitia. Wakasema sasa tukupe pesa. Bwana akaniambia nijaribu kuchukua. Yule mtu tulikuwa na yeye akaona hii mtu kichwa ni kama inaharibika. Nikitoka nje ya gate akarudi. Alikusanya vitu kusanya. Bwana asifiwe. Hata kwa gari tukitembea tukienda kwa tunatoka hiyo sehemu akanunua tu bologam. Nikaona ametoa noti ya kununua bologam. Akinipa bologam nilikataa kuzichukua. Nilijua Bwana aliniambia nisifanye nini. Siku hiyo ndio mara ya kwanza natembea barabarani. Bwana akaniambia weka mkono wako kwa mfuko, nikaweka. Akaniambia kuna utajiri sana, usikawahi kuitisha mtu kitu. Wai. Na inatembea miguu. Hiyo ni mti wenye ambao una flourish. Unatoka, natoka mahali. Mtu mwenye ambaye amekaa kwa kitanda mwaka, ameamuka yuko sitting, anakula, anaongea, na sina nauli ya kufika town. Praise the Lord. Hiyo inaitwa be patient with who? Ni mti wenye unamea, una flourish. Kuna mambo ya shida lakini haufanyi nini, haunyauki. Maembe yenye imepandwa inapata maji vizuri. Pengine naweka matawi unafikiria itazaa, lakini unaona si season yake ya kuzaa. Bado inafanya nini? Praise the Lord. Ni kama hata saa hizi mnafikiria hii human being wanaharibika kwa nini? Siku hizi juu ya hii watoto wetu tunawalisha peanut, ni peanut butter na Cerelac na ke Blue Band. Bwana asifiwe. Sasa unawapatanga watoto wengine pande hii imeenda kweli kweli. Unaona wako na mwili kubwa, unafikiria ni watu wakubwa na ni tutoto. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa hapo ndio tunajidanganya. Tunaleta watu dunia hii wenye wana baba. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini system ya Mungu iko. Hiyo inaitwa system ya uvumilivu. Na ni gharama lazima kila Mkristo afanye nini? Ulipe. Umeokoka leo, wacha kuitisha gari. Unataka kupeleka gari wapi? So ulize Bwana kipawa kia Roho. So ulize Bwana tunda la Roho. Muulize Bwana, nipe tunda ya Roho. Tunda ya Roho ni upendo. Bado ndio umeokoka, hata hujajua kupenda watu. Praise the Lord. Hallelujah. Amen.
Amuonangi wakati mtu anaokoka alafu anasalimiwa, habari ya leo mzuri, karibu sana kanisani. Alafu anaulizwa unakaa wapi? Unasikia vile mtu akitoka hapa anasema hii watu wanataka kufuatilia sana watu vile ni wapi wanakaa. Sasa unaona mpaka upendo hujaingia ndani mwako. Na unataka biashara. Utafanyaje customer? Praise the Lord. The worst situation in business, hallelujah, is to sell to the customer that you don't love. Bwana asifiwe. Unauzia watu usiowapenda. Ukiuzia watu usiowapenda ni vigumu utoe pesa mifukoni mwao. Wakija wakitaka nguo moja wameiona, wanaenda na hiyo. Bwana asifiwe. Ukipenda watu. Kuna mtu mmoja rafiki yangu, nilikuwa nikimuuliza hii kitu ni ya pesa ngapi? Ananiambia hiyo ni ya 70. Namuuliza na ile kitu fulani nimeona pale ni ya ngapi? Vile ninaongea hivyo, vitu zote zinawekwa nje. Hata siku nyingine nilimuuliza, umetoa vitu nje? Akaniambia nimetoa. Si mimi najua hizi vitu zinakufaa. Praise the Lord. Unajua hiyo inatokana na nini? Na mimi nikamwambia hatuna pesa. Tulikuwa na mama. Tukamwambia wacha tufikirie. Akaita mtu akamwambia turudishe hizi vitu, hapo atafikiria. Akazirudisha na tukaendelea tunapiga story. Tukapiga story tena story mrefu. Hii inaitwa tunda ya roho, tunda ya upe. Badala ya kubeba mambo. Sasa hapa kuna watu mko na biashara. Mtu anakuuliza hii tomato inakaje ngumu? Kwani ilitolewa pali kuna jua? Unamuuliza kwani mimi ni wa kupima tomato zinatoka wapi za jua na za nini? Sio ununue tomato. Amuoni customer mwingine anauliza hii tomato inakuanga na supu ama ni ile ngozi ngumu? Nakwambia unaongea vibaya. Unapoteza customer watatu wenye wako nyuma yake. Praise the Lord. Na ni kitu gani? Hakuna tunda ya upendo. Bwana asifiwe. Sasa ukiokoka na ulikuwa unafanya biashara inaanguka, ni vizuri uitishe biashara. Kubali kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kusikia unaongea rima shakarabresheka, praise the Lord, na mtu anakwambia we ni wa shetani, alafu anamwambia hapana, umekosea, na unaongea ukicheka na usikii mikono ikimea ndani. Unajua kuna watu wanaongea, unasikia mtu anasema kama si kuokoka na watu kunijua hapa ningemuonyesha. Sasa unajua hiyo bado we ni baby tena. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa this is a process yenye ambayo inachukua mkondo wake kwa watu wale tu wenye ambao wanaweka tumaini kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa maandiko inasema hivi, inasema mstari huo huo endelea kusema, at its leaves are always green, it has no worries in a year of drought. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mti wenye ambao uko tu na matawi peke yake. Alafu sasa the last moment, sikia vile maandiko inasema. The last stage, maandiko inasema and never fails to bear fruit. Bwana Yesu asifiwe. Kama mti utangojewa ukazae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakika umengojewa. Praise the Lord. Na ukishangojewa unaanza kuhesabu season to season. Kwa hivyo kuna wakati Bwana nilikuwa, kuna siku ingine nilikuja hapa. Tulikuwa na mkutano na nikaangalia watu wale wanapaswa kukuja hapa. Bwana asifiwe. Nikaona mvua ikinyesha hawatafika. Tulikuwa hapa. Alafu wakati tumemaliza ibada tunangojea watu, nikatoka kidogo kwenda chini hapo, mvua ikaanza. Na nilikuwa nimeambia watu hii mvua tungoje. Bwana asifiwe. Nikaenda chini, mvua ikaanza. Mahali duka nilikuwa, niliuliza Bwana kabisa, umeamua kuniaibisha? Hakusema kitu. Nilikimbia haraka hapa, nikapata watu wanatoa spika mbili peke yake, na wengi wamezifika mpaka makaratasi. Nikawaambia mzifungue makaratasi. Praise the Lord.
Nikawaambia mzitoe makaratasi, ni za Mungu. We kusema hivyo, mvua ni kama niliambia nyesha kweli kweli. Ikanimwagikia kama 1 second. Nilisikia mpaka matone mengine ya mvua inaanguka hapa ni kama mawe. Praise the Lord. Hallelujah. Na nikasikia nifunge macho, lakini nikaangalia watu wale wananiangalia. Nikawaambia hata msifiche kitu chochote, hizo vitu ni za Mungu na mvua ni yake. Unaona hii kutokea tangia nimesema mvua itatungojea. Unaona inanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikateremka chini, nafikiria sasa mambo inakaa kama itanyamaza. We kaanza. Nikakuja, nikaonyesha itanyesha. Nataka kuambia ni uvumilivu peke yake. Ukiwa umetumainia Bwana utasababisha mvua isuma. Kwa hivyo ukiambia Mungu sina pesa la undi, landlord asifunge mlango, akiweka kivuli, wacha kupiga kelele. Uvumilivu ndio unakosa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukose kujua ushindi uko wapi. Praise the Lord. Kwa hivyo landlord akiweka kivuli na useme sasa we Mungu uko wapi? Umeamua kuniaibisha, mumewachana. Na ni uvumilivu umeko. Hebu angalia. Meshach alisema, Meshach, Abednego, Shadrach walisema hata sisi hata ukitaka kutuweka tanuru ya moto. Unajua kuna maneno mengine unaweza uongea unafikiria ni ya ujasiri, unatishia mwenye anataka kukufanya hivi. Praise the Lord. Wakati walisema hivyo, walisema sisi tutaabudu miungu yako. Praise the Lord. Maandiko yanasema mfalme akasema iongezewe moto mara ngapi? 7. Praise the Lord. Akauliza tena, Shadrach, Meshach, Abednego, mtaabudu? Wakasema tutaabudu. Tuweke ndani. Praise the Lord. Wakafungwa kamba. Unajua inaweza kuwa uko na kaujasiri unasikia kama utawekwa ndani. Praise the Lord. Sasa my question is, unafikiriaje uvumilivu unatoka wapi? Those who trust in the Lord ni kuvumilia we kwenda na ukisha tulia ndani ya moto. Maana Mungu wakati mwingine akuja ukiwa kwa mlango ya tanuru, anakuja ukiwa ndani ya, ambia mtu hivyo, yawezekana atakuja kama uko ndani ya wapi? Na sasa siku ya leo, Wakristo wa leo ndio tufike ndani ya tanuru. Nakwambia tumeongea Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, wa Ibrahimu umeniwacha na ninaona umeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Sasa hiyo maneno peke yake inatosha. It is enough for God not to respond. Trust in the Lord will be tested by the patience that you have with him. Praise the Lord. Na mimi nataka kuambia kungojea Mungu hata sekunde mbili. Bwana Yesu asifiwe. Zamani nilizikwa, praise the Lord, nikiwa sehemu zile za Kisumu, Maseno, nilizikwa asubuhi na mapema, nikashikwa na traffic. We, akaniambia wewe gari nyuma taa waki. Nikamwambia unasema nini? Si nimetoka nimekuja usiku ikiwaka. Akaniambia unasema nini? Ewaki, shuka uangalie. Nikaona ewaki. Aliniambia tairi na taa moja. Tukakubaliana kwa taa ya kwamba inaweza ikaugua. Tukarudi kwa tairi. Akaniuliza si tairi mtu anaionanga? Nikamwambia mtu anaona. Akaniambia sasa, nikamwambia mimi ni mtu wa Mungu nisamee. Akaniambia umesema nini? Nikamwambia kwanza akashikwa na hasira. Akaniambia sasa watu wa Mungu ndio tunataka. Hii. Nikaona nimekosea. Hata singesema. Mtu mmoja akaniambia so wape pesa. Nakwambia na mimi niko on fire, nilisema siwapei pesa ya hongo. Lakini dakika ya mwisho nikasikia kama nitapeana. Nikamuuliza unataka nikufanyie nini? Nikaona ameniweka 1 hour. Na hiyo 1 hour ananiambia tunangojea koti ifunguliwe. Nikafikiria ni mzaha.
Akaniambia kuja pande ya station, tukateremka station. Haya, akaniambia tu cross sasa pande ya kotini, tukaenda kotini. Nikamwambia Bwana sitatoa hongo na ninataka kuwe historia. Askari huyu aliniambia lazima utalipa 200,000 au 100,000, na kama ni kidogo kabisa ni 50. Nikaingizwa koti ndani. Nikaambiwa naendesha gari isiyokuwa na matairi. Nikaulizwa ni kweli, nilisema ni kweli kabisa. Hajadanganya. Huyu jaji akaniangalia akaniuliza ni kweli? Nikamwambia kweli kabisa, hajadanganya. Akaniuliza akasema ya kwamba sasa kesi yako utapelekwa rumande miezi 3 au ulipe fine ya shilingi 2,000. Nikamuuliza amesema? Watu wakaniambia niondoke. Nikasema sinauliza jaji, umesema nini? Akanisema fine 2,000, kwani hutaki kulipa? Hey, nikamuuliza nilipe wapi? Watu wengine wakaniambia jaji aulizwangu hiyo, kuja pande hii. Praise the Lord. Yule askari tulipatana. Akaniuliza ni ngapi? Nikamwambia 2,000. Akaniambia kweli wewe ni mtu wa Mungu? Nikamwambia ndio. Praise the Lord. Hallelujah. So Mungu anakuja si kwa sababu ati ya kwamba hojaingia tanuru. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Those who trust in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. They must exercise what we call patience. You must be patient with God. Praise the Lord. Lazaro anakufa, anaanza kuoza, na Yesu yuko mahali anajua Lazaro ako hai, licha na kuwa the situation inasema ameoza. Praise the Lord. Hata Martha, Mary wakiuliza Yesu, wanasema kama ungekuwa hapa Bwana tunajua angekufa. Yesu anasema siliwaambia muamini tu, muweke tumaini lenu kwa Bwana. Praise the Lord. Alafu akafika akasema Lazarus come out. Many Christians, they don't have patience with God. When situation comes as storms, praise the Lord, many, they forsake God. They stop focusing to Him. Praise the Lord. They stop to be Christian that we know. They began to quarrel, to murmur, a sign that they don't trust Him at all. Praise the Lord. If you trust your husband, your wife, that tomorrow life will be better, praise the Lord, you must be patient with the process. Praise the Lord. If you trust your parent that tomorrow life might be better, might be good, you must be patient. Don't give yourself to outsider people as a sign of desperation. Praise the Lord. Hallelujah. Na ndio kufika katika hii line yenye ambayo ya kusema kila wakati, kila season unazaa matunda. Bwana asifiwe. Ndio mahali unasikia ya kwamba apostle anasema na jambo ifanyike, alafu unaona inafanyika, wanasema ati ni mambo tu rahisi. Uliza nyuma. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nishawahi ombea mtu hapa na mtu akaniambia hiyo kitu imeondoka. Alikuwa ameshikwa na kitu. Na nikamwombea hapa akaniambia imeondoka. Akakanyaga nje. Hata kuku kwa mlango kwa kanisa. Akatoka nje. Alafu akasikia imemshika, akarejea. Mpaka nimemwangalia anakuja hivi. Nauliza Bwana, sasa hii inakuwa ni aibu. Na asemi kitu. Nikamwambia rudi. Nikamuombea. Akaniambia ninasikia nimepoa.
Tu hapo kando tena akasema ndio hiyo tena. Alisema ndio hiyo. Nikamwambia geuka. Hata vile nilimwambia geuka, nikamwambia hivi, sasa nikuambie kitu. Takuombea hata mara yote. Yesu aliombea mtu mara nyingi. Mimi nitakuombea hata 100 hata 1000. Usiwe na haya kukuja nikuombee. Akaniangalia na akaniambia, kwa hivyo utaniombea kwa sana? Nikamwambia nitakuombea kwa sana. Na nikaomba, Baba wa mbinguni, naomba ya kwamba huyu asirudi kukuwa na shida. Vile alikanyaga hapo, aliniambia ni kama hakuna, aliyesema hakuna kama anaenda. Nikamwambia Bwana, oi, utukuzwe. Hii inaitwa patient with him. Pengine kuna fikra wakati mtumishi anaomba, kuna fikra. Okay, mpaswe kujua hiyo, maana hiyo ni ya wachungaji. Kuna fikra yenye ambayo inaitwa human understanding, na hapo katikati tuko na ile yenye ambayo you step the other side of God and the other side of your understanding. But we have that understanding that it is the spirit now drive your mind. Hiyo si laini yenye ambayo tunaifika watumishi kwa haraka. Bwana asifiwe. Hiyo ni laini ile yenye ambayo mama atasikia kweli ni kama siku imefika ya kuleta mtoto, lakini anasikia hiyo pain si ile. Anajibeba mwenyewe, anajipeleka mpaka anaambiwa haya, ungengojea. Anasikia ni vizuri nikuwe hapa around. Alafu baada ya masengine mwenyewe ndio nasikia anaitana. Praise the Lord. Ni kusema imefika climax. Haleluya. Kwa hivyo hiyo kuna kitu ambaye inafanyika katika maisha ya wachungaji. Ndio unasikia mchungaji anaweza kuomba aseme ninakwambia kuanzia leo umekuwa vizuri, lakini unasikia uko vizuri kabisa. Na kuna siku zingine hahitaji kukwambia ukuwe vizuri. Anasema it is over. Sometimes I pray for people and I don't touch them. And the Lord will, sometimes I've seen the hand of God. I see the people are being touched, touched, touched. Hii inaitwa the line of the Spirit. Now it is not me that sees what is supposed to be done. It is the Spirit that is doing it. Praise the Lord. Lakini mambo hii inakuja na patience. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Mtu mwingine aliniambia ati mguu wake unatembea, akitembea anasikianga mfupa ni kama inaenda hivi, inaenda hivi. Na nikafikiria ni mzaa, alafu akaniambia sikia vile nafanya. Nikasikia sauti. Na sauti hiyo Bwana alileta kubwa kwa masikio yangu. Nikasema mfupa ekuwe na ile fruit ekuishe, ewache kufanya hivyo. Nikasikia huyu ndugu anarudi kufanya hivi. Nikasikia kelele ile ninasikia kwa masikio yangu. Nikafikiria daktari mugani anaweza msaidia. Nikifikiria hivyo Bwana akaniambia mguu hiyo yaambiwe eweze kurudi kuwa sawa. Praise the Lord. Nilikuwa nasema lakini nasikia Bwana hajafanya. Na ndugu anatingisha. Praise the Lord. Dakika ya mwisho ndio Bwana akaniambia mwambie aondoke. Nikimwambia aondoke, tulionana baada ya maombi. Akaniambia mguu alisahau iko na furudi kabisa. Sasa hizo zinaitwa patience with God. Ya kwamba unaniita nikuje kwa biashara, nimwagilie kila kitu mafuta. Katika jina la Yesu tuna surround hii biashara na Roho Mtakatifu. Nikiondoka biashara inaendelea kuteremka. Praise the Lord. Hallelujah. The more inaendelea kuteremka, the more God is watching and measuring your thought if you put your trust in him fully. Na siku ya leo ningetaka niwaambie as I finish, our God deals with tough cases. Praise the Lord. Sometimes God is not after those small cases.
Ati Bwana angalia ninafukuzwa. No, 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 no. He might wait until umefukuzwa kweli kweli. Mpaka watu wote wanasema haya, angalia. Niliomba siku moja ya kwamba watu wa Neema wasikanyage kanisa hapa. Niliomba, nilifanya maombi mpaka nikasema Baba ninawafungia, mpaka niliwafungia kule njia ile ya ofisi ya Neema, nilifunga hizo njia. Gari alikuja mpaka hapa na barua. Hii, hata ilinipata niko kwa maombi hapa. Mpaka nikauliza Bwana, hii sasa kweli hukusikia? Bwana asifiwe. Barua inasema tunakuja next week Tuesday kupima sauti. Nikamwambia Bwana, usiruhusu mtu apime sauti ya instruments zako. Walikuja wakapima sauti mpaka sauti ikakwisha kanisa. Lakini after sauti kukwisha kanisa, nikasikia kama ninasikia kukufa moyo. Nikamwambia Bwana kabisa, umeamua kanisa lako lishushwe. Bwana akaniambia niko nazungumzia wakubwa. We? Praise the Lord. Nilirudi ofisi za Neema, wakaniambia hatutaki kuhusika kwa vita vya nini? Vya kanisa. Na hiyo kanisa sisi tunataka tutumiwe, tupigwe na Mungu. Huyu ni mkubwa mwenye ambaye anakalia ofisi ya Neema mwenyewe. Mpaka nikaona kama anasema maneno hayuko sure nayo. Nikamuuliza umesema nini? Akasema mimi niko na watoto na wajukuu, siwezi ruhusu Mungu anipige. Nenda utumikie Mungu vile unataka. We? Nikajiuliza hizi barua zote na kusukumwa vile nilisukumwa ilikuwa ni ya nini? Bwana asifiwe. Inaitwa patience with God. That where God, sometimes God has planned for you to have victory. Praise the Lord. Hallelujah. Not at the level of your own understanding. Your own understanding inasema isifike mahali fulani, but God is saying lazima tufike hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio posa maandiko inasema wakati Samuel alitoa dhabihu, praise the Lord, akiendelea kuomba maadui wanaendelea kukuja. Akitoa dhabihu, maandiko inasema wakakaribia until the Israelites saw hii watu wamekuja. And the Bible says the Lord thundered and caused confusion. Praise the Lord. Hallelujah. Patience with him. When it is a process for his deliverance, you must be patient with him. Wale mumeingia kanisa, wale wa Kristo mko hapa, be patient with God and patience with him. It is a sign of a serious trust in him. Praise the Lord. Hallelujah. Kuna mtu aliniambia hapa, aliniambia hii kanisa haiwezi kusimama. Aliniambia hivyo. Na ilikuwa haina hata miti, hata haina kitu. Akasema haiwezi simama. Praise the Lord. Lakini habari hizo zilitoka hapa chini. Mtu aliona mtu mapema asubuhi, akamwambia mwende mwambie huyo apostle nimewachana na yeye. Hata nikauliza Mungu ulimfanyia nini? Bwana hajawahi kuniambia. Lakini lazima kuna kitu alifanyiwa. Alisema mumwambie nimewachana na yeye. Praise the Lord. Sasa ruhusu Mungu afanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Give God space. Be patient with him. Put your trust in him. You'll see what it will happen. Maybe some people, you are here and your situation is like a situation of Lazarus. That business is a dead business completely. Put your trust in him. Wait patiently. You'll see what the Lord will do. Bwana Yesu asifiwe. One of the system or the process that is very much hard, it's not easy, it is to wait upon the Lord. Praise the Lord. The vision of this church, the Lord told me and he showed me what he's about to do. 1 week I did not sleep until the Lord himself told me, start to live a day at a time. I'll do what I've said. What you have saw, I'll do it. Mimi niliona hiyo mambo ifanyike kwa haraka haraka. Patience with him. Praise the Lord. Hallelujah. Na watu wengi hawana patience. Unaonanga tukienda kushuka hata kwa matatu, unapata mtu aliketi hapa kwa mlango, anajaribu kujipanga kushuka, mtu anampita mpaka anakanyaga kipochi yake inakaa chini. Unaambiwa mama, umekanyaga kibeti yangu. Unasikia mtu anauliza unafanya fanya nini kwa mlango? Hakuna patience. Hata mimi nilikuwa na hiyo shida. Mama akitaka twende tufike hospitali, alilesa nipeleke mapema. Nilikuwa nauliza madaktari, kwani hamfanyi kazi hapa? Shida yenu ni shida ni nini? Praise the Lord. Patience. Hallelujah. Na ukisha kosa patience hata ukienda hospitali, you don't trust those doctors. By the time umefikiwa na ulikosa, ulisikia kwamba you were very much impatient. Nataka kukuambia utasikia kama kenye wanakuambia hata it makes sense. Praise the Lord. Hallelujah. Mtu yule mwenye ambaye anaweza kuja kungojea apostle. Siku ingine nilienda mahali kungojea mtu. Nikingojea alafu akaniambia wacha nikwambie kuna mahali nafika, wacha nirudi. Nikangojea tena. Na nikajua kumbe nimeanza kuzoea kungoje. Zamani na mimi vile mtu anaondoka na mimi nilikuwa naondoka. Hata hapa town hapa kuna mahali niliitwa kazi zamani. Nikaenda nikaambiwa tungojee. Tulingojea huyu mtu saa 4 hakufika. Saa 5, saa 7. Mimi nikaambia watu tulikuwa na wao, mimi siwezi ngojea mwanaume mwenzangu, wacha niende. Kutoka tu hivi niko town na sina pesa ya kurudi. Nikaambiwa amefika. Na mimi ndio nilikuwa nimekalia hapo kwa watu wale kama watatu mbele. Niliambiwa alichukua watu 5 akaingia na wao. Niliambia huyu ndugu ninakuja, akaniambia hata usikuje. Nikamwambia nakuja. Nilijaribu kutembea. Nikifika hapo watu wengine walikuwa wanatoka ndani wakiwa washafanyishwa interview, wameambiwa nyinyi mmeajiriwa kazi. Nilisikia vibaya na ni kitu ilinikosea, kukosa patience. Uliza mtu, yawezekana ushawahi kuacha Mungu kwa mlango. Kwanza siku hilo nasema sitarudi hata hiyo kanisa, hata nimeona kunanga Mungu. Kumbe ndio ilikuwa mambo yako yameshughulikiwa. That's why trust without patience is dead completely. It is a dead hopes. Bwana Yesu asifiwe. Rise on your feet. Wale mumekuwa mkistruggle na patience, kimbia tu kwa madhabahu. Ask God the grace. Muna struggle na patience, kimbia kwa madhabahu. Let us stand on our feet. Yaani unashindwa kumngojea Bwana. Ukishindwa kumngojea Bwana hakuna tumaini, hakuna tumaini. Huwezi kuweka tumaini kwa Bwana. Unashindwa kungojea Mungu. Unasikia kama hawezi kuja.
Zifanya haufanani na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine,
We cannot compare you with anything. You are a God who put away where there is no way. I pray, Lord, that as we come to the end of this service, let it be a beginning of people to see your deeds in the times of trusting you and waiting upon you. Those who will wait upon you, as the Bible says, that those who wait upon you, they will be like an eagle. You renew their strength. As you renew our strength, I pray as a family of Kingdom Foundation, Lord, we shall not give up. We shall not give up. We shall continue to put our trust in you, and our trust and trust will be in you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We give ourselves to you, Lord. We give ourselves to you. We give ourselves to you. We give ourselves to you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I give myself away.
Can use me. I give myself away. Hey, hey. I give myself away so you can use me. I give myself away. Hallelujah. I give myself away. Myself away. So you can use me. I give myself away. Oh, raise your voice and say, give myself away so you can sing with me. I give myself away. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. Yeah, sing, I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away.
Amen. Let's give God a clap. Amen.